Mambo ni mengi, muda ndo sina. Karibu kwenye Countdown ya Amplify na muda na wewe mpaka 12 jioni. Millard Ayo hapa, Frida Amani pale na Video Vidox is up next right now kwenye page number 1, baby.
Unatuchanganya. Muda hauna ila una muda nao. Sasa mimi
Yani muda, yani na muda na wao specific.
Ah, ila wewe muda wako hauna.
Lakini muda sina. Muda wangu mimi mwenyewe sina. So unajua mtu anayekupenda anakupa muda wake zaidi, you know what I'm saying?
Halo. Eh.
Umechelewa sana, you're too slow now.
Nimeipata. Kwa mtu ambaye ukimpata, ukijikuta mpenzi wako yuko bize kupitiliza, hakupendi. Yaani availability yake ni ngumu sana. Yaani ubize ukiwa mwingi. Sasa sema ukiwa mtu anakupenda lazima atatafuta muda.
Atakupa muda. Sasa hapo sinategemeana na mazingira. Usitaki kutengeneza nani bomu hapa.
Inategemea na mazingira yapi.
Okay.
Eh.
Kwa mfano Frida, wewe ni msanii, ni mtangazaji.
Eh. Eh. Eh.
Unaenda zako Dubai, unaenda zako Marekani, umealikwa.
Eh. True. Amen. True.
Umeshanielewa?
Eh.
Unaenda zako Cuba, Tanga kule unaona kama juzi nimeenda watu wanakulilia.
True.
Umeshanielewa? Sasa unaenda kule kufanya kazi.
Uh-huh.
Ukienda kufanya kazi inamaanisha, haimaanishi kwamba hujampa time, lakini ni kulingana na mazingira imebidi wewe ukabiliane na ambacho kiko mbele yako.
Uh-huh. Uh.
Kwa sababu inabidi mle pia na maisha yaende.
Ah. Mm.
Yeah, nadhani labda kwa design hiyo, sio kama umenielewa.
Najaribu kukupata. Okay, sasa unajua watu wengi wanalalamika, sio kwamba ukiwa uko safari unakuta mtu yuko busy hapa pa hajasafiri, lakini hata kwenye simu eti imechukua siku nzima hujamtext mpenzi wako. Kwani wewe unamtext mpenzi wako mara ngapi kwa siku?
Nadhani kwa wiki mara 4.
Ah, sio mpendi.
Na kuzingua bana.
Kwa kweli hii ni Amplify Clouds FM. Mimi naitwa Frida Amani, niko na Millard Ayo.
Yes, ma'am.
Ni time ya ukurasa wa kwanza na Video Vidox.
Video Vidox is in the building, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana. Right now ni time ya page number 1, you know what it is.
Ndio.
Yeah.
Unyama.
Unyama.
Mbele mbele yao.
Nimesikia hapo ulikuwa unatenana na Frida unasema kumtext girlfriend ni mara ngapi kwa wiki?
Yeah, namtext eti mara 4 kwa wiki nzima.
Mara 4 kwa wiki.
Wiki yenyewe ina siku si 7.
Sasa wiki na siku 7, siku 3 tuko full time.
Kwa hiyo namtext mara 4.
Sasa ni mtext wakati niko naye.
Sasa still.
Oh.
Yaani hiyo mara 4 unakuwa unamtextije?
Niko naye full time. Siku 3. Siku 3 niko naye full time.
No, nataka nielewe. Hiyo mara 4 unakuwa unamtextije?
Ni kwa siku.
Yaani ndani ya siku moja unamtext mara moja?
Message moja inakuwa na maswali zaidi ya moja. How are you?
Hapana, it doesn't make sense.
Are you okay? How is your day? How is your day going?
Kwa kweli umpendi. Yaani umpendi.
Hamna mapenzi hapo.
Hamna mapenzi.
Can I swing by? Hivyo.
Sio kwa kizungu hicho ndugu yangu, can I swing by?
Kuna watu unalala naye, unaamka naye, ukitoka nyumbani
Anakutext, babe, how are you? I miss you.
vipi njiani,
Uko unaendesha gari, niko naendesha, basi sawa usigonge babe, mimi nakupenda sana.
By experience. Si ndio?
Nani wewe?
Wewe kwa experience unatuambia.
Experience gani jamani, tumerudije huku?
Bana, page 1.
Ndio.
Millard amekula blue.
Naam.
Wakati wimbo wa Mr. Blue unatoka mwaka 2003, ni miaka 20 nyuma, si ndio?
Mm. Yeah.
Yeah.
Miaka 20 unaenda 21.
Mm.
Anakuambia alijichanga na kama itolea, alipambana kama itolea kwenye studio ya watu.
Mm.
Leo hii kwa ndani ya hiyo miaka alikuwa na ndoto ya kutengeneza studio. Studio ambayo unaweza kujiuliza mbona Blue amepata fedha hapo katikati licha ya maanguko yake alishindwa kuitengeneza ama
Yeah.
Mm.
vipi? So leo amefunguka na sisi sababu za kuitengeneza hiyo studio.
Kwanza tunatambulisha studio yangu ambayo nimekuwa nikizungumzia muda mrefu, Blue Records.
Okay.
Na pili pia nataka nitambulishe ngoma yangu.
Okay.
So iko tayari, na sio ngoma yangu, ni ngoma zangu ambazo nimezifanya kwenye studio yangu.
Okay.
Nimekaa kimya, so ndio maana unaona fujo zinakuwa nyingi.
Sawa, umetukumbusha wakati unaifanya Mr. Blue mwaka 2003 ambao ni miaka 10 na miaka 20 nyuma. Ulihitaji record label hii ya Blue, si ndio? Blue Record Label kama sikosei.
No, sikutai, nilizungumzia kitu kingine.
Okay. Ilitengenezwa kwenye studio gani?
Yeah. Ilikuwa ni G Record,
Leo hii ndo unaianzisha studio yako mpya ambayo itakuwa inaitwa
Blue Record.
Itakuwa inapatikana maeneo gani, na ni studio kwa ajili ya watu wengine pia kufanya kazi zao ama itakuwa ni ya Mr. Blue peke yake?
Ni studio kwa ajili ya watu wengine pia kufanya kazi, na lengo letu ni kusaidia vijana ambao hawana uwezo wa kurekodi, wana vipaji. So nilikuwa nikiongelea muda mrefu kwamba nataka nisaidie watu kupitia muziki. Nafikiri ndio nafasi pekee ambayo Mungu amenipa na nashukuru Mungu imekamilika. So ndio iko hapa hapa Dar, iko hapa hapa Dar es Salaam.
Maeneo gani?
Iko maeneo ya Kinyerezi Tabata.
Na itakuwa ni record label pia, labda itasajili wasanii, itasainisha wasanii.
No, hapana. Haiwezi, sio record label. Sisi tu, dhumuni langu mimi ni kusaidia. Kwa ajili ya kusaidia watu wenye vipaji. Sio kuwachukua na kuanza kuwasaini, hapana. Kwa hiyo sisi tutachofanya, tutawatoa mtaani, tutawaweka kwenu, alafu nyie kama wadau na mashabiki mtawasupport waendelee na kazi zao.
Safi.
Kwa na nini, sasa tutaifanya kila mwaka, itakuwa inaitwa Blue Project.
Mmemsikia Mr. Blue. Nikatamani kufahamu kuhusiana na hiyo issue ya kwamba kwa nini hakujenga kwa hicho kipindi chote. Amekuja kufanya hivi sasa, kwamba ni hela alikuwa hana, kama ni ndoto yake muda mrefu, ama sababu ni zipi ambazo zimepelekea kuja kufanya sasa hivi na sio kipindi cha hapo nyuma.
Yeah.
Ni ndoto yangu ya muda mrefu, kwa sababu kwanza lazima nilikuwa nitafute sehemu ambayo inaweza ikawa ya kudumu. Unajua, ukisema utengeneze studio kwenye sehemu ambazo unapangisha, kwa sisi ambao tunafanya kazi hizi ambazo hazina uhakika, baadaye inakuwa inasumbua. Kwa hiyo nitafuta sehemu kwanza nipajenge, alafu ndo nianze kununua vifaa, ili pakisha kuwa hapo patakuwa na mambo mengi, na tumeanza tu na kurekodi, lakini kuna mingi vingi vinakuja. Tutafungua na kushuti pia, band, vitu vingi ambavyo vitahusiana na muziki. Ni kama nyumba fulani kama muziki, kama unavyoona THT vile, ni nyumba fulani ya muziki. Hiyo ndio ndoto yangu. Yeah.
Nice. Kwa hiyo ni eneo lako kabisa umejenga, ni sio sehemu ambayo imepangishwa wala nini?
Hapana, nilikuwa na uwezo wa kufungua muda mrefu, lakini nikasema kupanga itanisumbua. Ngoja nitafute sehemu nipajenge kwa ajili tu ya mambo ya muziki. Kwa nashukuru Mungu inawezekana, na ndo tunahangaika taratibu taratibu.
Na unaweza ukashare na sisi umespend kama bei gani hivi kuanzia kuikamilisha hiyo ndoto?
Siwezi kushare, ila nitachoweza kufanya nitafika hapo ofisini kuomba msaada wenu kutafuta vipaji. Najua wenyewe watu wakubwa, mtutafutie vipaji ambavyo tunaweza tukavishika mkono na kuvisaidia. Hicho naweza nikafanya.
Na studio yetu itakuwa na producer yote mkubwa ama itaanza na producer tu wa kawaida hawa?
Kwa sasa hivi hata hizi project ambazo wanatoa, nimefanya na maproducer ambao mbali, kuna wakubwa na wadogo, na wadogo ambao tumewachukua na bado tunahitaji pia maproducer, director. Kwa hiyo kama wakubwa kwa sasa hivi tuta introduce wadogo, kwa sababu Blue Records kama nilivyosema nia yake kubwa ni kusaidia watu wenye vipaji.
Blue Records. Mr. Blue amenunua eneo.
Okay.
Nafikiri ni hatua. Nafikiri anaweza kaa katika wasanii ambao wamejenga studio, sio kupangisha studio. Anaweza kaa kama sio
So ile eneo amelinunua. Nice.
Anasema angeweza kumiliki studio hapo awali, lakini akaona mambo ya kulipa kodi hivi hivi itakuwa mieyusho. Na Blue nafikiri ndo nasikia ni miongoni mwa wasanii ambao wanamiliki mijengo, nyumba zaidi ya moja mbili, zaidi ya mbili kwa kule maeneo ya Tabata, Tabata, Kinyerezi nini.
Okay.
That's very nice.
Kwa akaona tafuta eneo atengeneze studio maalum kabisa ambayo itawasaidia vijana wenye vipaji, hata sign. Lakini pia atajipanga aje alete na sehemu ambayo itakuwa ni video shooting. Hii yote pia imekuja kwa sababu amewatangazia Watanzania kwamba wamchagulie ni mziki gani anataka kutoa, ikiwemo ama piano ama rap.
Okay.
Mchezo. Uzuri wa Blue can do anything. Tone yake inamruhusu kukaa kwenye mziki wowote ule na ukawa noma.
Sema natamani kumsikia kwenye piano.
Hata na mimi.
Nitacheka.
Itanifurahisha sana.
Lazima hata mimi mwenyewe.
Atapitaje sijui.
Anapita, ana tone inamruhusu, alafu pia ana mashairi ya ambayo yani yanamruhusu. Unajua Blue haandiki wewe uteseke sana kujua anakimaanisha kitu gani. He just writes simple, unapata theme na ndo ama piano zote zinaweza kuwa simple kama sawa.
Sure. Umemaliza.
Shughuli imekata hapo. Yaani ukijikuta kwa bahati mbaya umeandika Elimu na ukufunzi kwenye amapiano utasikiliza mwenyewe.
Unasikiliza wewe.
Kwa bahati mbaya. Lakini if ukiandika easy stuff, yeah, there you go.
Uzuri alianzaga kwenye kuimba. Msikie sasa kwa nini anataka kuiachia mapiano na sio rap. Wakati tushamzoea ni mkali kwenye kurap.
Ukifuatilia historia yangu mimi nilishawahi kuimba na nyimbo za kuimba ambazo zimehit kabisa, watu wanazijua. So sometimes napata comment moja moja, watu wananiulizia vipi bwana, umeacha tena kuimba moja kwa moja? Kwa mfano kama nyimbo ambayo nimefanya kina Jay Melody na Diamond, wao ile chorus walirudia ni chorus yangu ambayo mimi nilitunga kama mwimbaji.
Ndio.
So inanitia moyo wakati mwingine. Na habari ni kwamba kama wanavyoona kwamba tayari tuna Blue Records, kwa hiyo inamaanisha kwamba tunafanya kila aina ya muziki tukiwa hatuna wasiwasi wote.
Yeah.
Kwa hiyo muziki ya kuimba ninayo, hiyo
Nakuelewa.
ipo. Kwa hiyo ni ruhusa yao wao, kwa sababu hata kwenye kurap sio sehemu ambayo nilitaka niende. Wao ndio wameamini kwamba mimi naweza kurap zaidi kuliko kuimba. Kwa hiyo wakisema wanataka tena muziki ya kuimba, mimi nitawapa tu, kwa sababu ndo kazi ambayo naifanya hapa duniani.
Na una plan za kuileta album au utaleta hivyo hivyo single kulingana na kile ambacho atakitaka mashabiki?
Sahihi sana, umesema vizuri. Kwa kile ambacho watachokitaka mashabiki ndio tutachokifanya, kwa sababu mpaka nimesema sasa nataka nitoe muziki, ina maana nimerekodi nyimbo zaidi ya 30 au 40.
Nice. Nice.
Nimeshoot pia baadhi ya nyimbo ambazo sio 30, lakini nimeshoot pia baadhi ya nyimbo nyingi. Kwa hiyo ruhusa yao wao ndio itaniruhusu mimi nifanye vipi, lakini kwa sasa hivi tu ni watoe wasiwasi kwamba ule ukimya ambao walikuwa wakilalamikia, namshukuru Mwenyezi Mungu, unaweza ukapungua.
Hivi stock ya nyimbo 30 ni kubwa Frida kwa msanii ambazo tayari unakuwa umerekodi.
Nyingi sana. Nyimbo 30 ni kama album mbili.
Basi ana nyimbo
So kama ingekuwa ni kwenye system ambayo tuna uhakika wa kibiashara kwa nguvu zake, album mbili wenzetu, album moja ya Lauryn Hill mpaka leo inampa fedha na ndo biggest album kwenye Billboard na nini duniani.
Za kutosha.
So just to have one album can change your life. Kama ndo hivyo, ukiwa pata sasa vitu picha tuna album zako mbili ndani, hiyo ni biashara kubwa sana and that's a lot of money. Yeah.
All right.
Basi anazo nyimbo 30 40 ambazo tayari amesha rekodi audio na nyingine video za kutosha. Wao wamwambie wanataka nini.
Kwa hiyo ni package kubwa sana kwa msanii yani ukiwa nayo.
Alright. Juzi kati ilisambaa picha ikiwaonyesha waigizaji, wasanii wa filamu, Lulu, mtayarishaji Lamata, lakini pia Monalisa, wote walikutana na Mheshimiwa Rais kwenye ziara yake kule Korea. Na ile picha iliwavutia wengi wakapenda kwa sababu ilionekana tayari ameanza kutekeleza ile kauli ambayo alisema kwamba nitaanza kuzunguka na wasanii kwenye ziara zangu.
Yeah.
So ikawa fresh watu wengi. Sasa tuko na Monalisa. Monalisa yeye alisafiri before ile safari ya rais. Siku kama moja au mbili nyuma.
Okay. Uh-huh.
Alienda naye huko huko. Walienda kwenye issue gani na kwa nini baadaye wakaja kukutana kwa pamoja?
Okay.
Sisi huku tumekuja tumepata bahati ya kusoma programu inayoenda kwa jina la Capacity Building for Film and Stage Plays Industry, ambayo inaenda kwa miaka 3 toka mwaka jana 2023 mpaka mwaka kesho 2025, ambapo mwaka jana tulianza kusoma tukiwa nyumbani Tanzania, na mwaka huu ndio tumekuja huku kuendelea na kusoma. Kati ya wasanii hao ni mimi, Monalisa, pamoja na Brenda Manema Walele, Dr. Issa Mbura, mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pamoja na Daniel Manege ambaye ni producer na mwandishi wa filamu, tukiambatana na maafisa wengine wa serikali kutoka Bodi ya Filamu Tanzania. Kwa hiyo safari ya Mheshimiwa Rais ambapo aliongozana na Lamata pamoja na Lulu, ndipo tukakutana wote kwa pamoja katika kufanikisha azma ya Mheshimiwa Rais ya kuwakutanisha watengeneza filamu na waigizaji wa Tanzania pamoja na wa huku Korea, na tulikuwa na kikao pamoja nao na Mheshimiwa Rais na balozi wa huku, na kikao kilikuwa kizuri sana, na nadhani wizara itatoa tamko kuhusiana na outcome ya kikao hicho.
Sasa kabla tujasikia kuhusu wizara, mimi natamani yeye aniambie mlimwambia nini rais jamani? Unajua sio nafasi ndogo. Na mmewakilisha wenzenu ambao wanawategemea bana. Sasa nyinyi ni watu wetu wa filamu. Mnalopigania mnapigania la wote. Wapigania la Monalisa.
Yeah.
Au nyinyi mliambiwa nini na Mheshimiwa Rais? Na kwa nini nyinyi mlipataje hiyo opportunity? Hatujaona wamepata wengine.
Hiyo nadhani ibaki kuwa sio kazi yangu kuzungumzia, lakini kikubwa ambacho tulimweleza Mheshimiwa Rais alielewa kabisa, na kitu ambacho alitujibu ni kitu ambacho kinaleta matumaini makubwa sana kwa tasnia yetu. Kwa hiyo binafsi nimshukuru sana sana Mheshimiwa Rais, nimuelewa, na uelewa wake unatokana na kwamba ana mapenzi ya dhati kabisa na tasnia ya filamu, lakini na burudani kwa ujumla, na unaweza kuamini hilo kutokana na yeye mwenyewe kufanya filamu ya Tanzania Royal Tour. Kwa hiyo anaelewa, yani tayari ameshaonja ule uchungu na ugumu wa ile kazi ambayo tunaifanya. Kwa hiyo hata tulipokuwa tunamueleza alielewa na akasema analifanyia kazi na atayafanyia kazi. Sidhani kama mimi ni mtu sahihi wa kuelezea hilo.
Okay.
Lakini pia sidhani kama ni sawa mtu kusema kwamba mimi sijaitwa au mimi sijui nimeona sijui. Yani sidhani kama ni sahihi kurusha maneno hayo kwa hivi sasa, kwa sababu ni upendo wa mwenyewe Mheshimiwa Rais kusema nitaongozana na wasanii. Jambo hilo lilikuwa halipo miaka yote. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe amesema ataongozana na wasanii, alafu tena kunaanza kuwa na malumbano kwamba ni mimi ni mimi, kila mtu anaona ana haki, lakini pengine zamu yako itafika, kwa sababu hajasema kama ni wasanii wa filamu peke yake, yeye amesema ataongozana na wasanii wa Tanzania kutokana na eneo husika atakalokuwa akienda. Kwa hiyo tutulie tu tuone zamu yako itafika, utaenda.
Sawa Frida. Zamu yako itafika, utaenda.
Yeah.
Naam.
Huyu ni mwigizaji Monalisa ambaye amezungumza kile ambacho kimewapeleka kule Korea, ikiwemo kukutana na rais na yale ambao aliyajadili, ambapo amesema tusubiri itaongelewa rasmi kwamba nini umekiongelea na itakuwaje.
Na nadhani itakuwa ni option kubwa na bora kwa sababu duniani kwenye zile film industry kubwa 10, ya South Korea iko namba 16.
You see?
Iko namba 6, sio namba 16.
Yeah.
Lakini pia China pale iko sehemu za juu kabisa. So ni sehemu ambapo kama kweli wakiamua kutizama kuna kuingia, tuna nafasi ya kuona movie kwenye level zingine kabisa. Kwa namba 1 Hollywood, namba
Namba 1 Hollywood. 2.
Bollywood.
2 Bollywood ya India, namba 3 Nigeria, Nollywood, imagine.
Acha bana.
So mchezo kama movie.
Ehe.
Ya 4 ni Cinema of China, alafu ya 5 ni United Kingdom ambayo ni ya Uingereza, si ndio?
Bwana.
Alafu ya sasa ndo South Korea inaingia pale, alafu inakuja French, alafu Japanese, Cinema of Italy pamoja na Cinema of Russia. Na hizo ambazo ndo zina numbers na kila mtu ana vitu vyake. Kwa mfano Hollywood sifa yake kubwa ni kwamba ni ma blockbusters wale, si ndio? Technology pamoja na innovation. Sasa South Korea ambao nahisi kwa Tanzania ni right thing kwenda, ni kwa sababu sifa yao kubwa ni kwamba ni
Sehemu yetu.
Story.
zile storytelling zao walizoko nazo, alafu zimefanikiwa kuenda na zikawa global hits.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na sisi wa Tanzania tunaandika story sana. Tulikuwa sisi tunatizama wa Nigeria kwenye kuandika story na nini.
Yeah.
Na wao walikuwa wanatumia lugha yao pia. Sio kwamba walikuwa wanatumia lugha nyingine. Wanatumia lugha yao pale chini wanaweka subtitle.
Wakorea wanatumia lugha yao.
Kwa tunaweza tukapiga tu Kiswahili fresh na tukatembea.
Na tukatembea story ikiwa kali na nini, nadhani ina nafasi.
Niliona pia rais kuna baadhi ya vitu aliviona na akasema atatamani kuviwepo huku Tanzania, kwa atahakikisha vinawekwa. Kwa sababu kuna wakati naongea na Mona akaniambia kuna majengo ameyatembelea ambao ni makubwa ambao ndio yanasaidia kwenye upande wa shooting.
Okay.
Hata kuna baadhi ya scenes za Black Panther kama sikosei zimekuwa shooted kule.
Okay.
Unaona sasa.
Unyama.
Kwa tusubirie namna.
Basi sawa.
Haina noma. Amplify page 1 amesimama Mr Blue pamoja na mwigizaji Monalisa.
Oh yeah.
Yeah. Ah, sema Mr Blue wa kitambo.
Miaka 20 kitu, umri wa mtoto fulani ambaye kamaliza chuo.
Hivyo wakati anaitoa mapozi original kwa wapi?
Nilikuwa mdogo.
Ilikuwa 2000 ngapi?
Sikumbuki ese.
Nadhani hiyo 3 4.
Nilikuwa 2004 5 pale. Nilikuwa mdogo. Nilikuwa primary.
Mimi nilikuwa nahisi kwa sababu 2003 mimi nilikuwa darasa la 3.
Safi sana.
La kunitesa, najua sababu sina pesa, ndo dhumuni la kunitesa, basi nieleze kabisa kwamba nitapata au nitakosa. Uje unieleze kabisa kwamba nitapata au nitakosa. Oh, au uje unieleze labda mimi sifai, au uje uniambie, nataka nielewe wapi umejifunza mapozi, mapozi, ili nipate tambua unapojifunza hiyo kozi.